Yanga Prince Dube. Dube hatofunga Dar es Salaam, lakini Zanzibar na Dodoma mikoani atafunga. Hayo ni maneno ya Ali Kamwe, sio mimi hapa.
Kwa nini da afungi?
Dube Dar es Salaam changamoto kufunga,
Kwa nini
Kwa hiyo kwenye mechi
lakini Zanzibar, Dodoma na kwingineko atafunga sana.
atafunga? Kwa hiyo tupige hesabu michezo yote atakayocheza nyumbani, huyo mtu afunge.
Na hiyo nimeichukua nukuu hiyo wakati wanafunga FAR Rabat.
Juzi sikafunga penalty yule pale hapa dhidi ya Fountain Gate.
Mimi nimechagiza tu. Kwa hiyo wewe utavuta taswira kwamba Ali Kamwe anamaanisha nini. Hebu tutazame mechi hiyo dhidi ya Coastal Union. Ilikuwa mechi nzuri sana. Coastal walikaza sana.
Ya, ilikuwa mechi nzuri.
Kulikuwa kuna jambo lao wanalitaka, lakini hebu tuangalie viashiria vya goli lile pale. Maanake minong'ono ipo, lakini sasa nyie ni wataalamu na mechi mmeitazama.
Huyo analeta minong'ono inabidi umchape fimbo.
Goli halina shaka.
Hamna tatizo lolote kwenye goli, ni onside.
Yanga pointi 3.
Sababu muhimu kabisa. Na unajua pale kwenye ile situation ya goli, mimi ambaye nitamlaumu ni Wilbol Maseke.
Maseke.
Ndani ya sita goalkeeper anatumia mikono.
Lakini pia amesifiwa sana kwamba ameperform vizuri.
Fanya kazi nzuri, yes.
Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wame
Amefanya kazi nzuri, lakini unajua kwenye dunia ambayo tupo, fanya mazuri 99, moja linafuta yote.
Ni kweli.
Tunazungumza hilo kosa moja alilofanya ndo limezaa alama tatu kwenda kwa Young Africans. Kwa hiyo naamini alikuwa ana hiyo nafasi ya yeye kwenda kucheza ule mpira kwa sababu ni ndani ya sita, anatumia mikono kuliko mchezaji anayetumia kichwa tu. Yaani yeye akiruka na mchezaji akiruka, yeye ana faida ya mikono, lakini timing haikuwa nzuri. Matokeo yake Prince Dube amewini mpira, ameweka mpira kambani. Kwa hiyo ni pongezi kwa Young Africans kuondoka na alama zote tatu, kwa sababu ndo lengo lao la msingi ambalo liliwapeleka Dodoma ni kwenda kutafuta alama. Na pia tusisahau kuwapongeza Coast. Kuhimili hiyo pressure dakika zote 90 sio jambo rahisi, na bado wamecheza mpira mzuri kwangu mimi. Unajua ingekuwa ni timu nyingine ingekuwa ikuonyeshi, ingekuwa inacheza kama tennis, imekuja piga mbele, tusubiri irudi. Lakini wao unaona namna ambavyo wanaposesi mpira taratibu, wanapasia, wanajaribu kufika kwenye eneo, lakini tunasema kuna nyakati ubora wa wachezaji unaweza ukakuamulia nini kinaenda kutokea.
Sawa, bwana engineer anajitahidi sana utaratibu ambao ameuanzisha kama rais wa club. Yanga inapocheza kama yupo Tanzania lazima awepo katika hiyo mechi.
Yupo.
Ni kitu kikubwa sana hicho.
Kusaka hayo matokeo ya point 3 ndani ya uwanja ndiyo biashara.
Kabisa.
Yani kama huwezi kusaka point 3 ndani ya uwanja kwa gharama yoyote, huwezi kufanya
Hapo
Na mashabiki wa
business nyingine kwenye mpira wa Simba na Yanga.
Juma hapo mbona sijakuelewa?
hizi klabu kubwa, mashabiki wa hizi klabu
Nimekwambia.
Yaani
kubwa wao wanataka raha tu.
Okay, no. Nataka kuna kitu
Wanataka raha na injinia hilo analitekeleza kwa ukubwa sana.
B20 haziwahusu.
Mkai, twende taratibu. Sawa eh?
Wanaona wenye vitu wa klabu nyingine,
Amewahi kusikika,
Juma.
timu ikicheza Dar es Salaam tu, yeye yuko hapa hapa, ila mkoani haendi.
amewahi po.
Kwani kazi kubwa ya kiongozi akiwepo kule jukwaani kule, mechi inapigwa na kocha yuko kwenye touchline. Ni nini yani?
Kocha
No. Nani Ashrafu, unajua gharama ya kupata ubingwa ni kubwa kuliko ubingwa wenyewe. Yaani bingwa sijui anapata milioni ngapi, mnaweza mkanikumbusha?
Okay.
Kutoka
Huo ni kwa mpira wetu au worldwide?
Kwa mpira wetu. Kwa mpira wetu na hata huko worldwide
Okay.
bado.
watu yani bado, kwa sababu unachokipata baada ya kumaliza msimu akiwezi kuwa sawa na ulichokiinvest.
No. Hiyo, yani hiyo hoja
Kwa
swali liko hivi.
yako naielewa kwamba yani swali nalouliza mimi, sawa eh?
Jibu ni rahisi tu. Yule ni kiongozi. Unajua uwepo wa kiongozi kwenye tukio fulani una tija, inawezekana mkafungwa ama msifungwe.
Na ndio maana mimi nilichokuwa naelekea kumwelekeza Ashrafu,
Uwepo wake tu, ufungwe usifungwe, lakini kiongozi ametimiza jukumu lake.
Sasa unajua Juma alichonichanganya kwamba kusaka alama tatu kwa namna yoyote wakati
simple fanya nakupa hiyo, nilikuwa nakuja huko ufanye simple observation. 90% ya kwetu mpira wetu hapa bado hatuko kwenye, yani kuna asilimia kadhaa ya hatuko kwenye professionalism ya moja kwa moja. Maana yake ni nini? Ni kwamba watu hawaamini kushinda tu ndani ya uwanja kwamba ni kazi ya kocha na wachezaji.
Nguvu pia.
Unahitaji nguvu. Mimi si nimekuambia, mimi si nimekuwepo kwenye mpira. Unaelewa eh? Nilikuwepo kwenye hizo timu. Mimi naona watu wanapopambana kutafuta alama tatu. Kwa hiyo wewe huwezi, mimi siwezi kukaa kwenye redio hapa nikaa nakwambia watu wanapataje alama tatu, lakini ninachotaka
Yani ayo
Basi kama ni hivyo anafanya kazi nzuri.
kukuonesha nisikilize.
unasikia, hebu turahisishe pia hayo. Uwepo wa injinia mechi ya jana na Coastal Union, inawezekana hajatengeneza mazingira, sijui kutoa posho kwa waamuzi, lakini uwepo wake pia pale.
Bwana, wale watu wanaweza kwenda hata kwenye viumbe vya wachezaji kuambia bwana wazee,
Ndio.
Sure.
tunatakiwa tushinde mechi hii.
Hayo hicho unachokizungumza, kama utakumbuka mechi ya walifungwa mechi dhidi ya Silver Striker away.
Ndio.
Aliingia dressing room na aliwaambia tumefungwa hapa ila hatujamaliza. Tuna mechi nyumbani.
Sure.
Ndio maana mimi nimekwambia hapo, kama unakumbuka, motivation kuna nyakati inaweza ikakusaidia kuliko.
Ashrafu, mimi nina timu ya mpira. Unasikia? Mimi nina timu ya mpira Outgrowers. Najua mimi wakati mwingine kama kiongozi nikizungumza message gani inafika kwa wachezaji. Na kuna vitu naviona vingi vinabadilika
Una
Unajua of course
mimi nawaelewa, lakini anafanya kazi nzuri.
Yeah, na
Hiyo kwa sababu gani unajua? Sana nawapongeza wachezaji na nawamotivate.
yeah.
Ingawa kwangu mimi sioni kama ni big issue sana, sawa? Kwa sababu mimi napenda
Huwezi kuiona. Yaani hiyo huwezi kuiona mpaka uwepo.
na ndo kwenye hiyo namna nyingine hiyo ndo nasema anafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba anawamotivate wachezaji kuambia wapambane, si ndio? Lakini kama team tuna uwezo wa kutengeneza, sio kitu kibaya kuwepo huko, kwa sababu si lazima tupambane bwana, timu ipate matokeo, si ndio? Lakini mimi naamini pia ipo possibility ya management, yani kila mtu akafanya kazi yake tu. Wewe kama president una mambo mengi ya kufanya, sawa? Kuhakikisha kwamba timu inaenda kila kitu. Makocha wakakaa kwenye touchline. Mwisho wa siku unajua hawa viongozi ndio wanashuka kwenye dressing room wakati ambao yeye hataki kuwepo hapo. Unaenda kumotivate watu wakati ni
No. Point ya msi.
unajua kuna kitu
wakati ambao watu wanahitaji maelekezo ya kiufundi. Unaenda pale unapiga makofi, guys tunataka tukapush,
Ashraf
No.
Ashraf
na wewe ni president.
Ashraf.
Ashraf
Kwa kama kuna namna nyingine ya kuwa motivate wachezaji, kwangu mimi it is okay.
Ashraf Ashraf.
Mtanisaidia, lakini nilikuwa naangalia mechi jana, naona kama ukiachana na ushindi, of course mechi ilikuwa tough, lakini Yanga nao ni kama wana struggle kwenye eneo la mwisho. Yani wanavo kwenye
kwenye kuscore.
Yeah.
kuscore, yani unaona kina Dumbi alipata nafasi, yani kuna nafasi ambazo Yanga walikuwa na nafasi ya kwenda hata mapumziko wakiwa wamepata at least hata bao, lakini hawakufanya, wamekuja kufunga late goal.
Dumbe naye amekuwa kaa Ikpe.
Kwa hiyo inaonekana bado kuna kazi ya kufanya sana kwenye kikosi cha Yanga wakiwa wanaelekea Januari kwenye dirisha la usajili.
Kwanza mimi nakubaliana na wewe.
Ndio.
Yanga wanahitaji kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Wanahitaji creativity, wanahitaji finisher mzuri. Na I think wameanza hizo.
Kwa nini unasema mtu wa creativity? Dumbia hatoshi?
Unajua ni swali pana ambalo unaniuliza, si ndio?
Ndio, si yupo Dumbia?
Ni swali pana ambalo unaniuliza, si ndio?
Ndio.
Lakini naweza nikakwambia kwamba kwa namna moja ama nyingine bado haja click 100%, but kuna viashiria kwamba anaweza kufanya vizuri muda wowote.
Kwa yes. Yeah. Tumpe muda.
Kwa sababu hata anapocheza huwezi kusema anacheza vibaya sana.
Sasa kama unaamini anaweza kufanya vizuri, kwa nini tena tuongeze mtu mwingine tena wa eneo hilo aweze kuongeza ubunifu?
Binafsi mimi naamini Yanga wanahitaji kupata winga mwingine wa kulia.
Si upo nani? Ekwa.
I think bado wanahitaji winga mwingine.
Ekuwa ni kama sasa
Upande wa kulia.
Sasa hapo Hansi, lazima basi upitishe panga kama unataka kuongeza watu.
ekuwa vipi?
Wapo wa kukatwa, kwani hawapo?
Umkate nani pale?
Ekuwa vipi?
Wapo.
Nani?
Ekuwa vipi?
Wachezaji wa kigeni wapo.
Unaanza na winga huyo huyo.
Nani umkate wa
Si
Winga huyo
kigeni?
akina Boyeli.
huyo.
Kina Boyeli wapo. Yani kuleta mchezaji wa eneo moja haijalishi mpaka ukate mchezaji wa eneo hilo hilo.
Sasa wewe una Hans. Lakini sasa Hans, huwezi kuongeza kwa sababu kwanza tujue kuna limitation number ya wachezaji wa nje.
Yeah.
Kama upande wa kulia akufanyi vizuri na mtu yupo wa nje alafu unaenda kumkata striker, manake ile eneo tayari umemtoa mtu, unahitaji kumleta mtu kwenye ile eneo. Wewe unamkata striker, unamleta winga, wanaongezeka, kuna winga ambaye hafanyi vizuri.
Winga ambaye kuna winga hafanyi vizuri.
Na mimi wao wenyewe wakifanya analysis wakamkata Ekua.
Na wewe unasemaje?
Wewe unaonaje?
Mbona mnanipa pressing ya? Of course mimi ngoja nizungumze.
Asante, unafunguka sasa.
Shida
Huko ndo kunakotakiwa.
Zungumza tu kweli kwamba zungumza tu kweli kwamba Ecua ni winga wa kawaida.
Mwache una Juma ni wanafiki sana.
Wewe unaonaje?
Okay, nataka niwaambie kitu kimoja. I think Ecua bado hajakidhi kile ambacho wananchi wanakitaka.
Okay.
Decision making imeendelea kuwa changamoto, maamuzi.
Yeah.
Kuna muda anataka kupiga pasi ana dribble. Kuna muda anataka kudribble anapiga pasi. Kuna muda anatakiwa kudribble anapiga shot. Decision making bado ni changamoto. Na mimi huwa nazungumza kila siku. Ukienda championship huko chini au ligi 1, kuna wachezaji wengi wenye kasi zaidi hata ya Ecua. Lakini kwa nini wao wako championship na Ecua yuko ligi kuu? Kwa sababu kinachotofautisha mchezaji mdogo au wa timu mdogo na timu kubwa ni decision making. Maamuzi. Jinsi gani ambavyo unaamua vitu kwa usahihi. Usiniambie championship hakuna watu wenye kasi kama Ecua au wenye nguvu kama Ecua. Wapo kibao wamejaa, lakini bado wako championship kwa sababu ya decision making.
Wapo.
Kwa hiyo mimi decision making kwangu mimi ni kitu muhimu sana kwa mchezaji. Kwa hiyo Yanga wao wenyewe wataangalia wanataka nini. Lakini taarifa nilizonazo, kocha amewaambia anataka washambuliaji wawili na amewapoint moja kwa moja. Miongoni mwa hao watu ni mshambuliaji wa Angola anaitwa Depo. Si ndio?
Okay, kwa hiyo hawa wawili sasa tayari ushamtaja Ecua. Tuache swala la usajili, tutalizungumza vizuri sana. Wewe umeona Ecua mpaka sasa hatoshi. Na ushanitajia washambuliaji wawili. Ni nani mwingine ambaye mpaka hivi sasa bado hatoshi Yanga?
Andy Boyeli, usiumize kichwa.
Kwa hiyo Boyeli na Ecua.
Andy Boyeli ametepeta rafiki yangu.
Na Ecua, Andy Boyeli na Ecua.
Prince Dube. Nadhani Prince Dube kuna namna ana improve. Yes, sio clinical finish ambaye anaweza akakupa goli 20 kwa msimu. Lakini kuna namna ana improve, anaweza kuscore magoli. Kwa unaweza ukamvumilia mpaka mwishoni mwa msimu.
Kwa hiyo tukate, mimi nakata watu, tukate Andy Boyeli na Ecua. Kwa mtazamo wako kwa hiyo.
Mzee.
Wewe niambie tu, mimi nakata nina na majina hapa.
Ili waje watu wawili.
Na tutamuuliza pia na Ashirafu na Evans.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Dirisha dogo linafika.
Ila sasa
Unajua issue ni moja. Kama Yanga wanaweza kwenda sokoni wakampata Gilberto. Si ndio?
Wa nani? Petro.
Winga yule.
Yani najaribu kutolea mfano quality. Kama unaweza ukampata Gilberto, basi unakata Ecua. Unamleta Gilberto. Of course uliona second half alivyoingia dhidi ya Simba, jinsi ambavyo aliongeza intensity kweli kweli.
Ila ni mchezaji wa kawaida kwenye daraja la Afrika.
Lakini mimi uwezi
Sure, nilishamkataa kipindi kile baada ya kwenda South Africa kashindwa.
sasa ngoja nikwambie.
Kwa hiyo bora Gilberto, kwa hiyo Gilberto na Ecua bora Gilberto.
Chama ameenda South Africa amefeli, amerudi hapa amekuwa mchezaji mzuri. Oh, miaka buku.
I think wote ni wachezaji wa kawaida.
Kaka huyo Dula na Abdalla.
Miaka buku. Hakuna kitu kama hicho.
Haya, twende kwa Boyeli.
Gilberto naye kuwa Gilberto mchezaji mzuri.
Boyeli ana shida gani angali bado hajazoea mazingira?
Huwezi kumkompea Boyeli na Depo hata siku moja.
Manake kamanda alinithibitishia hapa kwamba Boyeli ni bora kuliko Jonathan Soa.
Sasa hayo ni maneno ya kamanda.
Lakini wewe unaonaje? Kwa sababu hata wewe ulibainisha kwamba
Hapana. Yanga wao wenyewe wangekuwa naamini mshambuliaji mzuri wangemnunua moja kwa moja. Wamemleta kwa mkopo wamjaribu. Ukiletwa kwa mkopo wanakujaribu.
Ya, na
Kwani si vilabu vingi Tanzania Simba na Yanga zimechukua wachezaji kwa mikopo.
wachukua wengi kwa mikopo.
Yaani zinawachukua kwa sababu hazina uwezo wa kuwanunua wachezaji.
Kwani Boyeli ana shida gani?
Akidhi. Akidhi yani ya akidhi, yani vigezo.
Mzito, hana movement nzuri.
Yani sio mshambuliaji wa daraja la Yanga kwa sasa wanachokihitaji. Kuna washambuliaji wengi wazuri ambao tunazungumza Yanga ambaye anataka kushindana na kina National Al Ahly.
Sawa.
Si ndio?
Na kwa hiyo katika
Unataka kwenda kushindana na watu ambao wana kina Liu Dieng.
ni ngumu. Kwa hiyo katika tathmini yako hapa Hans,
Yeah.
tukate Boyeli.
afadhali Dumbia. Afadhali Dumbia.
Yeah.
Musa Balakonte.
Kata.
Kuna dalili njema anazionesha.
Mimi Dumbia nitamwacha mpaka mwishoni mwa msimu. Si ndio?
Bala Conte utamwacha mpaka mwisho wa msimu.
Sasa huko tumeenda tena kwenye maeneo mengine ya nyuma. Tulikuwa tunazungumzia mbele.
Sasa wewe inatosha.
Si ndio?
Tuje kwanza kwa Ashirafu JR.
Kwa mkali tumemalizaje kwa Hans kwamba tumemkata nani?
Na
Boyeli na Ecua.
Boyeli na Ecua.
Okay.
Na nimetoa option kwamba kama unampata Gilberto au unapata beta winga kuliko Ecua unamkata.
No, tuwakate tu kwanza, option tutapata.
Kata tu itajulikana.
Sasa ndo ushapata properly. Kwani nani kacheza miezi mingapi?
Alafu Hansi Gilberto anatumia mguu wa kulia, alikuwa anatumia mguu wa kushoto.
Yule mkongomani winga yule.
Hapo sana sana anatumia mguu wa kulia.
Miguu yote anatumia Gilberto.
Ni winga wa kushoto.
Okay, sawa.
Lakini nikwambie kitu. Before hajaondoka kwenda Orlando Pirates alikuwa anacheza kama right winger.
Sawa.
Orthodox.
Sawa.
Kama right wing. Kwa anaweza kutumia miguu yote miwili.
Basi libaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo sio unakata upate mtu sahihi ambaye ni bora kuliko aliyekuwepo.
Sasa utakuwaje na mtu ambaye sio bora? Umesema Boyeli hatoshi.
Sasa kwa Ecua nimekwambia.
Timu ina watu
Kwa Boyeli tayari kocha amepoint mtu anaitwa Depu.
Kwa sasa Dumbia naye anakosaje goli lile jana?
Bana, nenda kwa Ashraf.
Manake ni mchezaji ambaye bila shaka ana utulivu wa hali ya juu.
Twende.
Lakini jana hakuwa na utulivu ndani ya box kabisa.
Nani Dumbia?
itakuwa kuua
Dumbia bado.
Kiungo wa kupasia sio kufunga.
Ni
Kwenye finishing sio
bado.
Yaani Dumbe mweke jikoni awapikie watu wale.
Na namtafuta mtu ambaye alikuwa anasema kwamba yule ni upgrade ya Aziz Ki. Huyo mtu anatakiwa kumuomba radhi.
Sasa wachezaji wenyewe umeambiwa kwamba walisema
yule
Twende.
Kuna mtu aliyesema ni upgrade ya
wakala wake ni wakala wake yule.
ni wa kuchapa.
no, kupitia Hans Raphael alizungumza hapa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Young Africans walimshangaa Dumbia wakati anagusa mpira kwa mara ya kwanza mazoezini, huku wengine wakisema kwamba ni upgrade ya Stefan
No. Hajafika hata nusu. Hajafika hata nusu ya Aziz Ki. Sawa. Akiwemo Pacome kwamba kafikaje huko.
Alafu Alikamwe akasema AI,
Aziz Ki. So
Naomba nikate hao watu
sijui AI.
Chapa fimbo.
alafu tuendelee na mjadala.
Unajua
Sasa tukate kwanza. Wewe unamkata nani na nani? Kulingana na dirisha dogo linakuja.
Yes, ni ngumu kwanza kupata mchezaji mkubwa kwenye dirisha dogo, lakini pia tunaangalia mahitaji ya timu. Timu ni kubwa, inahitaji kuwa wachezaji wakubwa. Unajua kuna wachezaji pale Yanga sasa hivi wapo, walitakiwa kuwa wanaiangalia Yanga kwenye TV kama ninavyoiangalia mimi mechi zikiwa zinacheza. Kuwa kwangu mimi hadi sasa nishazungumza kwamba since mechi yake ya kwanza habadiliki, yani changamoto yake ni ile ile, hana mechi ndogo, hana mechi kubwa. Kwenye mechi ambazo unatarajia umuone huyu winga akuonyeshe makubwa, bado hakupi hicho kitu.
Mwalimu ana nafasi gani ya kumboresha mchezaji ambao haya sisi tunayaona kila siku?
Ipo nafasi pia ya mwalimu, na moja kati ya kazi ya mwalimu ni kuhakikisha kwamba una improve kupata the best ya.
Kwa sababu hoja kubwa mnazungumzia kwamba ni kuwa na maamuzi sahihi.
Sure.
Yeye inaonekana mechi baada ya mechi hivyo vitu habadiliki. Kwa wakati mwingine ni mchezaji yeye mwenyewe ana tatizo.
Of course, na inawezekana na fixed mindset.
Sawa.
Sawa.
Mwingineyo
Kwa hiyo kuwa kata Dumbia,
Utajie majina taratibu. Ecua,
kata Ecua, kata Dumbia, kata yule nani anaitwa nani yule Kouma, kata Boyeli pia.
Dumbia, Boyeli, Kouma, Konte, Boyeli.
Bogwa
Conte mpaka sasa hivi Bala Conte, unajua
kiungo wako bora kuliko wote Barakonte.
kuwa mkweli.
yule
Kuwa mkweli kwa sababu mchezaji
Kuwa mkweli tu, kuwa mkweli.
No, listen sasa.
nataka kabla hujaendelea.
No. No. Nisubirini nitakachozungumza ndio tumhoji, kwa sababu ukianza kuhoji kabla sijaongea maana yake utahoji kitu gani?
Okay. Okay.
usiwe na haraka, taratibu.
Okay, twende taratibu.
Naam.
Yule alisajiliwa kuja kucheza, mpaka sasa hivi ameshindwa kukompiti kupata hiyo nafasi ya kucheza. Maana yake ni kwamba
ameshindwa.
ameshindwa kucheza kwenye timu ya Yanga.
You wait, wait, wait kidogo.
No, sijasurrender.
Mchezaji ambaye anapata nafasi kama Ecua na mchezaji ambaye hapati nafasi kabisa, ambaye ameshindwa kuonesha, yupi ambaye wewe utakuwa chaguo la kwanza kuondoka naye?
Yupi unanyoa?
Kuondoka naye. Unajua Pomkai, nikwambie kitu kimoja kwamba
Ikiwa ulituthibitishia kwamba Balakonte ni kiungo bora kabisa wa chini.
wa chini akikopi na kupesti kile alichokuwa anakifanya hapo.
Ulisema akikopi na kupesti.
Nenda
Amekopi, ila
Hata kama ulisema brother, hata kama ulisema akikopi na kupesti, maanake ili akopi na kupesti lazima acheze,
kaangalie record zipo. Sawa. Yes.
Ndio.
Na ili acheze anatakiwa kufanyaje?
si ndio hivyo? Na kama hajacheza na huyu ana train na wachezaji na makocha wapo wanamuona na train pale, na ni mchezaji analipwa pesa nyingi na akatoka nje na hapati nafasi, maanake hata huko mazoezini anachofanya ni bure kabisa.
Cause na ndio maana hapati nafasi, manake ameshindwa kukompiti kuanzia uwanja wa nini?
Sasa
Wa mazoezi.
wa mazoezi
Sio kwamba ni mchezaji mbaya, si ndio? Sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini ndio maana nilisema wakati nazungumza kwamba akikopi na kupesti ni bonge moja la mchezaji.
Ameshindwa sasa kukopi.
Ameshindwa kukopi na kupesti
inawezekana amekopi na amepesti. Unakuja kupesti dhidi ya nani?
Nani?
Yaani changamoto inaweza ikawa iko hapo.
si kwenye timu, unaelewa? Maana yake ameshindwa kuipambania nafasi yake, kitu ambacho daraja lake linafahamika. Mimi najua ubora wa Bwana Conte, ndio maana nilikuja nikazungumza hapa kwamba moja kati ya viungo bora wa chini kuwahi kusajiliwa kwenye ligi yetu, ila kama tu atakopi na kupesti. Kwa hiyo kama na jukumu la kukopi na kupesti sio la kwangu mimi.
Kwa hiyo mpaka sasa umekata wangapi?
Shakata kama watano.
Awe, si nimekata Boyeli, nimekata Ecua, nimekata Dumbia, nimekata
Conte.
Larsen Kouma.
Tena yule Kouma yule.
Conte na Lasne Koma.
Mimi labda kwa
Koma bado. Koma bado pale kuna mchezaji.
mujibu wa maelezo ya Ashraf Mkai, I think Yanga inawezekana Yanga wamefeli kwenye sajili zao za this season.
Afu yule bado ndio. Kabisa.
Umenielewa kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa hukumu ya Dumbia ni ipi ambayo wewe unatuaminisha kwamba Dumbia anapaswa kukatwa?
Yaani kwa kiasi kikubwa, na ndio maana Unajua wakati anasajiliwa yule alikuwa ni proper replacement.
Ila hujamtaja Balla Conte, yani ndio wasiwasi wangu.
Ngoja
Amemtaja watu wake watano.
Amemtaja.
Na ndio ningemweka namba 1 huyo.
Midfield ya chini ipo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Unajua wakati anasajiliwa Dumbia ilikuwa ni proper replacement ya Stephane Aziz Ki. Watu walikuwa wanaamini kwamba ametoka Aziz Ki anatakiwa kuja mchezaji mwingine, ni either awe kwenye level ya Aziz Ki au afanye zaidi ya kile alichokuwa anakifanya Aziz Ki.
Yeah.
Ndio maana kuna watu
Samahani Ashraf. Samahani Ashraf. Proper replacement si mpaka mchezaji acheze.
Wewe mbeke tu.
Yani
No, acha malizie kwanza.
wish
Sababu ukisema proper replacement ni kwamba tayari amesha
matarajio yanakuwa ni hivyo kwamba huyu mtu anakuja kuwa mbadala sahihi wa mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye hiyo position.
Okay.
Yeah.
Mimi tangia nimeanza kumwangalia huyu mtu kwenye mechi zote ambazo amecheza, sijawahi kuona kwamba anavaa kiatu cha mchezaji aliyokuwepo. Yaani mimi siamini kama ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza Yanga.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Leo tunamtaja Stephane Aziz Ki. Kuna kipindi nchi nzima ya Tanzania ilimkataa Aziz Ki.
Nchi hiyo takwimu ilifanya wapi yani?
Nchi nzima kuna kipindi yani
Mimi sikumkataa.
Ndio maana
asilimia okay, ngoja niseme asilimia 98.
Sema kwenye vipindi vya michezo.
Mimi sikumkataa Aziz Ki kweli.
Hata mashabiki wenyewe wa Yanga kuna muda walimkataa.
Yana.
Hata viongozi wa Yanga. Unajua ilikuwa inakwenda kufanyika swap deal. Aziz Ki anakwenda Al Hilal Omdurman, Lamine Jarju anakuja Yanga. Kwa sababu viongozi wa Yanga waliamini Aziz Ki alifungisha timu kwenye mechi ya fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho. Pasi blanda wameenda kufunga wale Usma kama unakumbuka.
Nakumbuka ile.
Yanga wanapoteza mechi. Kile kitendo kilienda kuwachafua kabisa, yani viongozi walikuwa wamepanic. Kwa plani ilikuwa ni kuachana naye. Azizi akasema nahitaji kuonyesha.
Mimi nasemaje?
Msimu uliofuata sasa, msimu wa pili, kila mtu ndo akaanza kumuona Stephane Aziz Ki anakwenda kuwa top scorer. Lakini msimu wa kwanza wa Stephane Aziz Ki ali struggle.
Kwa hiyo hoja yako, kwa nini umemtaja Aziz Ki? Maana yake unataka Dumbia apewe muda.
Of course, kwa sababu nikiangalia bado naona kuna mchezaji.
Kwa nini Eko asipewe muda?
Tatizo la Ecua ni decision making.
Na kwa nini Boyeli asipewe muda? Amecheza mechi ngapi?
Sasa nadhani kama umenisikiliza vizuri Po, utakuwa umefanyaje?
Kwa nini Dumbia? Mimi nakuelewa Hansi.
Umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Shida ya Dumbia sio decision making, sio first touch.
Ndio.
Shida hajachangamka na inawezekana fitness yake bado iko chini, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametoka Europe, huwezi kujua kichwani anasumbuliwa na nini. Sometimes ukishuka kutoka juu ukashuka kurudi chini haraka inaweza ikakuaffect.
Lakini pia Hansi, wachezaji ambao wako slow pia wakati mwingine wapo tu kwenye mpira kabisa.
Unahitaji muda.
Yani character ya kuwa ile kutokuchangamka ipo.
Sasa yani unajua kwa sababu gani nitakwambia?
Yeah.
Upole nao uzungumzia. Dumbia akimbii uwanjani my friend.
Ndo hivyo hapo pia.
Dumbia yani akimbii, yani kuna muda unahitaji energy, mchezaji ambaye ana work rate anakimbia kweli kweli.
Yeah.
Dumbia akimbii, yuko lazy.
Lakini Hans, maana yake hadi wachezaji hao wapo na wanacheza duniani, si ndio?
I understand unachozungumza, lakini
Na kuna kipindi ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unatoa mfano wa Chama, si ndio? Ukasema ni daraja C kwenye usajili wa Yanga, kwa sababu ulichokuwa unazungumza nafikiri kitofautiana sana na hichi cha Dumbia kwamba ni mchezaji ambaye
Sasa mimi
sasa
hakavi kilomita nyingi za uwanja.
vinatofautiana. Dumbia ni risk taker, Chama hakuwa risk taker. Sasa hapo unanirudisha kwenye maamuzi na aina ya uchezaji,
Risk taker katika maamuzi.
huyu Dumbia ameonyesha uriskiteka upi mpaka sasa?
si ndio? Pasi anapiga. Kwa mfano nitakwambia mechi zake za kwanza zinafika, muda mwingine watu wanapoteza.
Zinafika? Mbona pasi zake zinakuwa blocked sana?
Sasa
Mkai uone urisk taker.
ukihesabu pasi zinafika.
Dumbia ni risk taker.
Kwa sababu ukiniambia Yanga kumwacha Chama wamekosea, kuendelea kubaki na Dumbia.
Sawa, wewe
Chama amefeli Yanga.
Hajafeli.
hajafeli.
alicheza
Hajafeli.
Alikuwa anacheza na akicheza alikuwa ana show up.
kama alishindwa kumtoa Azizi, alishindwa kukompiti mbele ya Azizi, ikawaje?
Ndio unaenda kumleta Dumbia.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Haya maswali unayonioji hivi kuhusu Dumbia, miaka miwili mitatu nyuma ulikuwa unanioji kuhusu Stephane Aziz Ki.
Nakumbuka
Nilikwambia Azizi anahitaji muda. Msimu wa pili ulikuja kusalenda ukasema yes. Nadanganya, niko sahihi?
Mkai jiandae kusurrender.
mimi lakini kwa Dumbia.
I think ndio maana nimekuambia
Kwa Dumbia mfunga vioo.
Lakini kwa huyu Dumbia.
Evans, mimi na msimu wa kwanza wa Stephane Aziz Ki 98% mpaka mashabiki wa Yanga hadi viongozi walimkataa Stephane Aziz Ki.
Huyu Dumbia huyu sawa.
Inawezekana kwenye hiyo 2% ni mimi na nilitukanwa sana.
Mlimpamba sana Dumbia.
Angali hicho ambacho hicho mlichokuwa mnakizungumzia ni tofauti na kinachoonekana uwanjani.
Of course,
Hoja yangu mimi iko hapo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi watu watanishangaa, lakini bado naamini kwa Dumbia bado kuna mchezaji.
Hilo tuliache.
Naona kuna mchezaji. Ni anahitaji muda, anahitaji time, anahitaji kuchangamka.
Ila yeye kuwa hahitaji muda.
Decision making ni changamoto. Ukipata mtu ambaye ni bora zaidi yake
Na kwa Dumbia kuchangamka ni changamoto.
Hivi kati ya
Tukipata aliyechangamka vipi?
Sasa kwenye kuchangamka, si ndio?
Kati ya wawili yupi ulisema ni balaa jipya?
Kwenye kuchangamka ita
Ekuwa amechachuka kabisa.
Hansi, Tulie kidogo.
depend.
Evans, naona kuna walau dakika moja nawe pia sijui unasemaje kulingana na wachezaji ambao umewaona.
Nataka kukata watu
Wa kunyoa naamini mimi Ekua. Na nimewahi kuzungumza hapa, sio mara moja, sio mara mbili.
Mwingine
Mchezaji mwingine ambaye mimi naweka panga shingoni, Andy Boyeli. Bado.
Boyeli ana shida gani? Yaani kuna kitu gani ambacho unamhukumu Boyeli mpaka sasa?
Matumizi ya nafasi. Matumizi ya nafasi, movement zake ndani ya 18 ni changamoto. Kwa hiyo kama ukiwa unacheza eneo la ushambuliaji na huna njia nyingine yoyote ya kutengeneza nafasi ambayo sisi tunaweza kukupa mpira unakascore, tatizo pia. Yaani tutamlaumu Prince Dube anakosa, lakini Prince Dube anarahisisha maisha kwa watu wengine.
Kabisa. Kwenye hilo nakubali kabisa.
Naondoa Andy Boyeli kwenye timu. Mtu mwingine ambaye naweza nikaondoa, naondoa Musa Balakonte. Kwangu mimi bado sio kiungo wa chini.
Ondoa na Ekua.
Ekua ndo wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo Balakonte nitaondoa. Momo Dumbia.
Momo Dumbia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.